HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Jean Iman Iniesta Baba Jean anachukua tena mali, anamwekea Fredi, funga funga kwenye njia za kupita, hatari kwenye lango la timu ya R1 Sport, anacheza kule oh! Wow! Wow! Bao la kwanza ana assist Fredi, funga funga, cheza vizuri sana Simon Masrich. Masrich Simon anawasimamisha mashabiki wa Manakali Vurba. Bao la kwanza, bao la kwanza, dakika ya 4 ya mchezo, wanarudishwa kati ya R1 Sport. Si makosa yao, makosa ni hali na usalama unavyoonekana uwanjani. Tope zimejaa kweli kweli, mvua ambalo limetamatika dakika 5 tu kabla mchezo kwanza. Vurba 1 R1 Sport 0. Anasema sioni Imani Jean, I miss you, nitakukumbuka kama ilivyokuwa siku ya Ghetto Boys. Abedi Mabala by Rodrigo Junior warudisha kati tena kama ilivyo kawaida. Haya mambo braza, endapo magoli hayaonekani hivi vitu hatuvioni hivi, lakini moja kati ya unrememberable stories. Warudi kati tena R1 Sport. Kwa mpira ule ameweka juu kule Richard, na dakika 45 za kipindi cha kwanza zinatamatika ndani ya uwanja wa Mkapa Young Boys Stadium, Manakali wakiwa mbele kwa bao 1-0, R1 0 na Manakali 1. Mimi ni Captain Elmila Grosso, nipo na J4G nyuma ya kamera, hii ikiwa ni Gweni Media. Like, comment, share, subscribe kwa ajili ya kupata update zetu. Yes, ni baada ya dakika 45 za kipindi cha kwanza kutamatika kwa faida ya timu ya Manakali Vurba bao 1-0. Double substitutions upande wa timu ya Manakali, upande wa timu ya R1 Sport imekuwa ni nafasi ambayo wameona ni nafasi sahihi kwa ajili ya kuimarisha kikosi. Anatoka Sadiki Akembe, Saleh Inonga huyu, lakini pia nafasi yake inachukuliwa na Aaron Sungura, lakini pia anatoka Iniesta Baba na nafasi yake inachukuliwa na Ismail. Na karibu sana dakika 45 za kipindi cha lala salama the Reds dhidi ya timu safi kweli kweli ya Vurba. Asensio funga funga, hatari kwa lango ya timu ya R1 Sport, anaingia Fred ndani ya box, ndivyo sivyo, penalty! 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 Wanapata penalty Manakali Vurba, wanapata penalty Manakali Vurba, wamepata penalty Manakali Vurba baada ya Roma kucheza ndivyo sivyo na hatari. Ndiye Amisi anasimama nyuma ya mpira, anamwangalia Richard Dio. Bao la pili wanaandika Manakali Vurba, ameugusa Richard, lakini pia mpira umemzidi uzito na wanarudishwa kati. R1 Sport bao la pili wanaandika Manakali Vurba, wanapata raha kwelikweli Manakali Vurba. Ni baada ya miaka sasa hivi imekuwa ni miaka 9 bila kucheza final, lakini wana asilimia kubwa kwelikweli, asilimia kubwa ya kuweza kucheza final. Wanasema kwamba hatuoni mabao ni mawili tu pasta.
Rashidi Isaya, lakini je, Amis bao la pili wanaandika Manakali Furba, na wanarudi kati R1 Sports. Nyuma mpira Darius Filipo Kenga Horedi, mpira wa kwanza anacheza naye ni mziki kweli kweli, na wanaanza Ismail Imani Jean Seba Sungura Seba Ismail Coman Filipo Animu anacheza kule, Aminu anasawazisha Diata, anasawazisha Diata, 2-1 sasa, wanasawazisha moja R1 Sports. Hawezi kukata tamaa, bado dakika 3 ndani ya zile dakika 23 ambazo ziliongezwa, wakiwa wananong'onezana nini ambacho kinaendelea. Wajaribu kuondoka Asensio na Asensio! Asensio! Asensio!
Ni maajabu wataonesha R1. Hakuna anayeamini kinachoendelea.
Asensio! 2-2 nasoma.
Hauamini kinachoendelea uwanjani.
2-2 nasoma. 2-2 nasoma.
Kipi kimefanyika kwa Korokopi? Mashabiki wa R1 furaha imezidi. Vibe imekuwa kubwa zaidi tunavyofikiria. Maajabu yanaonekana kwenye uwanja wa Young Boys.
Wanarudi nyuma Manakali, hawaamini ambacho wanakishuhudia. Uwanja umekuwa ni mkubwa kweli kweli, uwanja umekuwa mkubwa kweli kweli. They are back, wanarudi ndani ya mchezo timu ya R1 Sports, na hawezi kuamini Manakali Furba, hawezi kuamini mchezo bado unaendelea, hauishi mchezo mpaka unaisha ndani ya uwanja huu wa Young Boys. 2-2 nasoma na kwenye msam R1 Sports wamefanya sub moja maana kweli kweli, wanaonekana mashabiki pembe zote nne za dunia wakijaribu kuonyesha ishara na tabasamu ya timu ya R1. Mchezo mzuri sana, na wanarudi kati tena.
Ndani ya uwanja wa Mkapa, uwanja wa Young Boys, Manakani 2, R1 2. Tunaingia moja kwa moja kwenye extra time.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.